Anafanya hivi, anafanya hivi. Anafanya hivi. Sasa wewe mwanamke anakupendea nini? Ukiwa na miguu mizuri ionyeshe, ndugu zangu. Ukiwa na miguu mizuri unaionyesha. Kichwa changu of course sio kizuri. Ndio maana nakifunika kofia. Hichi kichwa anakiona mwanamke tu ambaye labda niko naye ndani. Lakini nakifunika. Ila miguu sio ya kufunika jamani. Yeah, so hii ndio live streaming yangu ya kwanza, experience mpya kabisa. Na kitu ambacho nimejifunza au ambacho nimekuwa na wasiwasi nacho ni kwamba kwenye live streaming inatakiwa uwe na unaongea sana. Maneno mengi. Muda mwingine hata kama hayana maana inabidi uongee, inabidi ulete story, inabidi upige umbea na chat, sijui umeelewa. Kwa mfano kama sasa hivi tuko njiani tunaelekea Sabasaba. Mambo ni mengi. Naona kama mvua inanyesha sasa, sije tufunge kwanza. Alafu kuna mahali tukifika kama mvua itakuwa sio kali, tutatoka tu nje, hamna shida. Yes. Bana Ws, changamoto ambayo tumepata leo kwenye live stream yangu ya kwanza ni kama unavyoona mitaa imetulia sana, na what I expected ni kufanya live streaming kujichanganya na watu. Sio, umeelewa? Kujichanganya na watu. Sasa watu kidogo wamekuwa ni wachache, lakini nitoe tu kwa mimi nimetoka huko mpaka nimefika hapa, hali iko shwari. Kwa hiyo kama uko nyumbani sasa hivi, sehemu labda pekee ya kwenda leo inaweza ikawa ni maonyesho ya Sabasaba. Kwa hiyo kama unakuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, unakuja Tantrade kushuhudia maonyesho ya Sabasaba, tutakutana mule ndani. Na mule ndani tukikutana tutafanya vitu vingi sana, watu wengi sana. Challenge tutafanya nyingi sana, zawadi zitakuwepo nyingi sana. Kuna watu wananiangalia tu wanasema, "Ah, vipi Kiredio? Hizi hela unatoaga kweli?" Ninazo. Kwa hiyo tunataka kukutana nao leo, tutawafanyia challenge nyingi sana. Au sio bana? So ili tuweze kucommunicate mimi na nyie, tunakuwa tuna
Ni fahari mimi kuwa sehemu kubwa ya maendeleo ya uchumi wa nchi yangu. Kwa watu wachapakazi, sekta ya usafirishaji ni kitu muhimu sana kwenye kurahisisha maendeleo yetu. Na kuhakikishia mimi na Watanzania wenzangu tunatumia magari bora tunayoagiza kutoka SPT Japan kwenye shughuli zetu za uchumi wa kila siku. SPT Japan kwa magari bora zaidi.
Timu ya live streaming hii hapa ambazo tunafanya production, afu na timu ya watu wa kila siku akina Tuesday tajiri. Tajiri mwenyewe mtu vile vile. Yo chia, yo chia, yo chia. Baba shwari. Mnyama, uko vizuri? Nakuona. Sasa sikia, simu yako iko wapi? Unamwazimaje mtu simu? Bwana, mimi ndo unaondoka kwa kisha unaingia YouTube unaniangalia. Haina noma. Yo WWW cha. Mvua ni kubwa jamani. Tumeanza na changamoto ya mvua jamani. Yaani live stream yangu ya kwanza tumeanza na changamoto ya mvua. Afu jamaa unataka ukae huku ndani, si ndio? Inabidi uje ujibane hapo. Nipate hiyo network vizuri. Alafu kama kuna muda lazima inabidi niwashe tu hiyo hotspot kwa ajili ya simu yangu tu ndogo. Ila network nyingine ziko vizuri kabisa. Aha, shika, shika. Sasa hawezi na hamna namna ambayo mnaweza mkajibana hapo mbele.
Ile pale mbele. Sawa, ina shida.
W W W W cha W cha. Joji. Sawa. Hii simu ya Joji ni changamoto. Simu ya Joji ni changamoto. Tunaondoka. Joji, Joji. Joji Kitchen. Mpishi njoo. Ni eko hotspot alafu mvua ni kali sana hii. Yes, bana, nataka tuwasiliane, nataka nisome comments zenu, nataka nizijibu maswali. Tukiwa tunaelekea tunapoelekea, mvua ni kubwa, tukifika barabarani sehemu nzuri. Wewe washa tu hotspot iwe on. Not hotspot, wifi. Hiyo hotspot iko on hapo. Mama muda isipokuwa connected inakuwa inazima. Ni connect na connect na hii ya kwangu huku ndani.
Sawa, hii hapa tayari.
Tayari? Yes. I can see now. Tuko na W zaidi ya 800, watu zaidi ya 800 wanatutazama sasa hivi jamani. Tukifika watu 1000 tu lazima nishangilie kwa sababu ndio kwa mara yangu ya kwanza nafanya live streaming. Kwa hiyo watu 1000 wanakuangalia kwa muda huo. Tushazoea hizo mambo TikTok, tushazoea of course TikTok ni kupata viewers inakuwa rahisi. TikTok unapata viewers mpaka 3000. Kutazama na watu 1000 YouTube sio kitu kidogo. Watu wako 845 muda huu. Watu wako 845 muda huu. Wakifika 1000. Lazima tushangilie, lazima tufurahi ndugu zangu. Au sio bana? W chat tuko hapa. Ehe, unatuchelewesha. Jamani, mbona mimi nipo hapa jamani? Hicho kipenzi sasa. Jamani, nimeshasema ukiwa na miguu mizuri lazima uionyeshe. Ukiwa na miguu mizuri lazima uionyeshe. Au sio bana? Yes, W's in the chat, man. So, tunafanya live streaming. Live streaming yetu, of course kuna watu wanafanya Tanzania na wanajitahidi kufanya vizuri. Ila haimaanishi kwamba mimi nimekuja kufanya vizuri sana. Nilichokuja kufanya mimi ni kuhakikisha tu kwamba game inakuwa. Pengine labda mimi naweza nikapata viewers wengi leo, lakini hicho ndio kitu ambacho live streamers wanafanya. Wanashare maisha yao. Sijui umeelewa eh? Na nyie mnakuwa mnaangalia kinachofanyika kwa muda huo huo. Kwa hiyo hiyo changamoto ya kuwa live streamer bwana ni rahisi sana watu kupita na mpenzi wako basi wanakuona. Unajua sasa hivi Kiredio anafanya live streaming. Kwa hiyo unakuta watu wanachiti na mpenzi wako wameweka live yako pembeni, wanakuangalia. Live ikiisha wanaagana. Anaweza kukupigia muda wote, lakini sasa hivi hawezi kukupigia. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio changamoto ya live stream. Ndio maana hata ukiangalia Kai Cenat miezi 9 iliyopita, skendo kubwa ambayo ilikuwa anaipitia ni mpenzi wake kumcheat. Kwa sababu mshikaji unakuwa uko live. Kwa hiyo ukiwa live inakuwa ni rahisi watu kukuona na kuwa na mpenzi wako, akajiachia na mpenzi wako. Hiyo ndio changamoto. Sasa kuanza kukaa hapa naanza kusema sasa, mimi nimpigie yuko wapi? Hiyo haiwezekani. So hii hapa ni experience mpya sana, hii ni aina ya content mpya. Ni ngumu kwa sababu kwa mfano ikitokea let's say issue yoyote hapa au nimetukana, siwezi kukata. Uzuri kwenye content huwaga tunakata. Kwenye content umetukana au umekosea unarudia, lakini ubaya wa live streaming ni kwamba huwezi kubadilisha chochote. Ukitukana ndio umetukana, umeshaharibu, sijui umeelewa. Na live stream yako ikiwa ina matusi mengi, maana yake utakosa viewers wale. Unajua kuna watu corporate, kuna watoto wanatizama. Sasa sija kafika mahali wazazi wakiona watoto wanaangalia live stream ya Kiredio waseme ah, anatukanaga sana, msiangalie live stream yake. Hiyo ndio changamoto kubwa. Changamoto nyingine ya live streaming bwana ni hivyo, ni watu. Kuna muda tunaweza kufika mahali kumechangamka. Pakichangamka ndo watu wengi wanakuja kwenye kuitazama. Kuna mahali unafika, kwa mfano kama sasa hivi mimi naelekea Sabasaba. Niko kwenye gari, pamepoa hapa katikati. Kwa kuna mtu anaweza kaona kama bwana hii mbona kama sasa ndo nini hichi anafanya. Baadaye akija kichungulia kikuta pamechangamka ndo anaangalia. Kwa hiyo namba zinashuka na namba zinapanda kutokana na nini kinafanyika.